Ni siku ya Ijumaa, Juni 10, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, serikali imekiri kuongezeka kwa idadi ya Watanzania wanaofanyiwa vitendo vya ukatili katika baadhi ya nchi ikiwemo Dubai, Oman na India, ambapo wasichana wa Kitanzania wamekuwa wakienda kufanya kazi na kujikuta wakitumikishwa. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Tabia za vijana wengi wa Kitanzania kutamani kwenda kuishi na kufanya kazi nje ya nchi imekuwa ikiota mizizi. Wapo wanaofanikiwa kimaisha, lakini pia wapo wanaoishia kuteseka. Hivi karibuni umeibuka mtandao wa watu wanaosafirisha wasichana wa Kitanzania na kuahidi kuwapatia ajira katika baadhi ya nchi za Falme za Kiarabu. Kutokana na baadhi ya wasichana kupenda mafanikio ya haraka, wengi wao hujikuta wanashawishika kwenda kufanya kazi nje ya nchi pasipo kujua aina ya kazi wanayokwenda kuifanya katika mataifa hayo. Stella Steven ni mmoja wa watu waliowahi kushuhudia rafiki yao akienda nchini Dubai na kufanyiwa unyanyasaji.
Kwa hivyo alivyorudi kutoka huko, sisi tulimfurahia tukamwona ametoka nje ya nchi na nini, lakini yeye mwenyewe anaonekana alikuwa amedhoofika, sio kama mtu ambaye ametoka labda ametoka nchi nyingine ambazo labda alikuwa anapata maisha ya raha hivi.
Ni ipi sababu inawavutia Watanzania kukimbilia kufanya kazi nje ya nchi?
Mimi natumai kwa mtu ambaye anajielewa na yuko understand, hawezi kukurupuka tu moja kwa moja akatoka hapa akaenda zake India au Oman kwenda kufanya kazi za ndani.
Kwa upande wangu naona sababu zinazowafanya wadada kwenda nchi za nje kutafuta ajira na vitu vingine ni yani tu ni kuwa na fikra mbaya, kwa sababu hata maisha mazuri unaweza kuyapata Tanzania.
Mindi Kasiga ni msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo anabainisha takwimu za Watanzania wanaoomba kurejeshwa nchini sababu ya kuteswa katika baadhi ya nchi.
Nchini India peke yake sasa hivi kuna takriban Watanzania 500, wengi wao wakiwa kwenye jimbo la New Delhi ambapo kuna Watanzania 350 au zaidi, Bangalore 45, Mumbai 20 na wengine wanaelekea kwenye jimbo la Goa.
Asante James Liatu kwa taarifa hiyo ambayo imewakilishwa hapa na Sofia Kesi. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imekuja na taratibu mpya kwa wapangaji wa nyumba, ambapo sasa ili uweze kuhama nyumba moja kwenda nyingine unapaswa kuwa na barua kutoka serikali ya mtaa. Riza Jedius yeye ametuandalia taarifa zaidi ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Mifarakano na matatizo ya hapa na pale baina ya wamiliki wa nyumba na wapangaji imekuwa ikisababisha wapangaji wengi kuhama kiholela katika nyumba wanazopanga. Wapo wanaohama kwa heri, lakini wapo pia wanaohama na kuacha matatizo katika nyumba hizo. Na sasa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam inakuja na utaratibu mpya kwa wanaohama kutakiwa kuwa na barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakotoka. Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anatangaza utaratibu huo wakati akipokea hundi ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya madawati kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Tunataka sasa Dar es Salaam ukihama kutoka mtaa wa Sinza kwenda Goba unaenda na barua ya mwenyekiti wako wa mtaa, ili ukifika kule wakutambue kwamba huyu ni raia wetu, ni raia mwema na ni mtu mwadilifu.
Baada ya kupokea hundi na hapa katoa wito kwa wanafunzi watakaopewa madawati hayo
waione sasa thamani ya wananchi walioamua kuwapa heshima. Maanake sasa tusije tukatoa madawati haya tukapiga kampeni usiku na mchana, alafu wao kazi yao ikawa ni kusimama juu ya madawati.
James Kilaba ni kaimu mkurugenzi mkuu wa TCRA, anabainisha mbinu zilizotumiwa na mamlaka hiyo kupata fedha hizo.
Fedha hizi kama ambavyo nimesema, tumebana matumizi. Narudia, fedha hizi ni kutokana na kubana matumizi, ndio maana tukaamua zielekezwe kwenye shughuli hii muhimu.
Haya, wapangaji msihamehame tu bila taarifa. Benki ya Damu Salama nchini imepanga kukusanya chupa 20,000 za damu kote nchini katika maadhimisho ya siku ya wachangia damu duniani yatakayofanyika kitaifa mkoani Dodoma. Jerome Risasi ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Asia Matona.
Baadhi miongoni mwetu imewahi kututokea, unaamka asubuhi na kuelekea makazini au kwenye shughuli mbalimbali kujitafutia riziki, lakini punde hupokea taarifa za baadhi ya ndugu kukumbwa na ajali na hivyo kutakiwa kwenda kuchangia damu baada ya hospitali wanazopatiwa matibabu kuwa na upungufu wa damu.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kwamba sote tunaunganishwa na damu. Blood connects us all. Sote tunaunganishwa na damu. Kila mtu anaunganishwa na damu.
Wanafunzi wa vyuo vikuu mjini Dodoma wameridhia kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho hayo ili kusaidia upatikanaji wa damu unaoathiri zaidi akina mama wanaojifungua na majeruhi wa ajali.
Tunajua kwamba nchini Tanzania kina mama wengi na watoto hupoteza maisha kwa kukosa damu salama. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba takribani wanawake wajawazito 432 kati ya vizazi hai 100,000 hufa kila mwaka kutokana na matatizo ya uzazi hapa nchini.
Kila mwaka wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuchangia, lakini mahitaji ya chupa zaidi ya 400,000 yamekuwa hayafikiwi. Je, kwa mwaka huu serikali imeweka mpango gani kwa kufikia lengo la kitaifa?
Kwa hiyo mwaka huu kila mkoa utakusanya damu na tumetaka angalau kila halmashauri ikusanye angalau chupa za damu 100.
Na baada ya jana kukuletea taarifa ambayo inahusiana na chuo cha kufundisha mbwa, ambapo ndani ya chuo hicho wapo mbwa wanaosoma masomo ya kutwa na wengine wanasoma masomo ya bweni. Leo sasa tunakuletea mwendelezo wa taarifa hiyo ambapo tutaangazia namna mbwa anavyopenda kubembelezwa. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa hiyo.
Ukiacha jukumu la ulinzi, mbwa ni mnyama anayependa sana mizaha na michezo ya hapa na pale, hasa anapokuwa na watoto.
You are so beautiful.
Wataalamu wa saikolojia ya wanyama wanaeleza kuwa mbwa ni mnyama anayependa kubembelezwa na binadamu. Swala la makuzi na hata maumbile ya mbwa ni mambo yanayohitaji umakini mkubwa. Wapo wanaowakata mbwa mikia ili mbwa wao wawe na muonekano mzuri na wa kuvutia pasipo kujua athari zake.
Katika ukimbiaji wake sawa, anaweza kukimbia lakini anakosa balance. Kwa hiyo kama hawezi kukata kona kwa ghafla, lazima aende mbele kwa sababu ule mkia ndo unamsababishia yeye kuweza kubalance.
Vijana hawa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuumwa na mbwa kutokana na vifaa duni vya kufundishia.
Tunang'atwa sana na mbwa, saa nyingine tunang'atwa na mbwa, tunajeruhiwa na mbwa, na pia tunahitaji tupate hata sponsor wa kuweza kutudhamini.
Mradi huu wa kufundisha mbwa nao una faida zake kwa vijana hawa.
Wenyewe wanachukulia kwamba mtu anayefundisha mbwa ni kama mtu ambaye yani hana kazi ya maana.
Wanauliza, huyu jamaa anafanya kazi gani? Mbona ana hela hapo anatoka tu anaondoka anarudi anaondoka anarudi. Anafanya kazi gani? Mbona simuelewi?
Hakika tumebaini pia kuwa elimu ina mawanda mapana yanayojidadavua kwa viumbe vingi. Ikiwa kwa mbwa imewezekana, basi ule usemi usemao hakuna kisichowezekana chini ya jua utakuwa umejianika hadharani.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumuone Mwewe ameelekea wapi leo.
Kutoka bara, mwewe leo anavuka bahari hadi huko kisiwani Pemba. Akiwa katika anga ya kisiwa hicho, baada ya msukosuko aliokumbana nao katika mkondo wa Nungwi, kuna jambo ambalo mwewe limemwacha kinywa wazi na haamini kile alichokiona. Hebu muangalie ng'ombe huyu, muangalie tena. Umemwona eh? Bila shaka umebaini jambo kwenye pua ya ng'ombe huyu. Liko jambo, kamba zimetumbukizwa kwenye pua yake bila hata chembe ya huruma. Mwewe anajiuliza, je, utaratibu huu ni sahihi? Na je, unazingatia misingi ya haki za wanyama? Wahusika, litizameni hili tena kwa jicho la huruma, kwani mwewe anaamini kuwa mfumo wa upumuaji wa ng'ombe huyu upo shakani kabisa, kwani hajazaliwa na kamba hiyo. Mwewe si mtaalamu sana wa mambo kama haya, ila wahusika mnapaswa kulitazama hili kwa jicho kali kweli kweli. Kazi ya mwewe ni kuonyesha tu, na akimaliza wala hata hana nongo na mtu. Huyo anaruka zake.
Baada ya kulishuhudia jicho la mwewe, tupate mapumziko mafupi na punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.